Sasa sisi tunafahamu tuna misingi yetu katika dini yetu na sheria yetu iko wazi, hatuna mambo ya kuficha ficha, na haiwezekani mtu akawa yeye yuko na masalafi alafu yuko na mahizbi, yuko kwa masalafi yuko kwa mahizbi, haiwezekani. Huyu anataka kuwachanganya watu, huyu anataka kuifanya sawa haki na batil, yuko kwa masalafi yuko kwa mahizbi. Hili ni jambo aliwezekani na wala alikubaliki. Mtu kama huyu anasimama anatafuta namna ya kutetea, yani anatetea kwa maana ya kwamba amemakinika baada ya kukaa na mtu mzushi, ameathirika tayari na wazushi. Kwa hiyo sasa amemakinika, kwa maana amepata sifa ya kuwa anaweza kufanya miamala ya dini na masalafi, na amepata sifa ya kuwa anaweza kufanya miamala na watu wazushi. Kwa hiyo likitokea, anaweza akawa mtu yuko kwenye hisbia, watu yuko na mahizbi, lakini eti naye anataka kufanya kwamba yeye ni mwanaharakati na masalafi, harakati za masalafi, eti yeye ndio yuko mstari wa mbele naye. Wakati huo huo makongamano na mambo mengine ya mahizbia na watu wa hizbi, naye yuko nao pia huko anayeongoza. Sasa huu usalafi gani? Sisi hatuwezi kukubali usalafi huo, kwamba wewe huo mwenyekiti kwa watu wa bid'a alafu huo mwenyekiti kwa masalafi. Kuna mwenyekiti wa masalafi? Hakuna mambo kama hayo. Wewe huo mwanashura wa watu wa bid'a, misikiti ya mahizbia, mahizbi huko alhizbia, alafu uko masalafi pia wewe ti mwanashura. Ukitolewa kwenye shura ya masalafi unapambana na kupigana, hawantaki, hawa nini, sina sababu tunasihiwa na nini. Ukinasihiwa achana na wazushi. Mbona huwaachi wazushi? Achana na mahizbi, mbona huwaachi mahizbi? Unawapa dharura na njia za kuwatetea. Sasa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi anasema watajibu uqubatu kulli man intasaba ilayhi, na itapasa kumwadhibu kila yule ambaye anajinasibisha na watu wa bid'a, au dhabba anhu, au anawatetea wazushi, au athna alayhi, au anawasifu, au azama kutubahum, au anaviadhimisha vitabu vyao, au urifa bimusaadatihi, au ni mwenye kufahamika kuwasaidia, au muawanatihim, au kariha alkalama fihi, au mwenye kuchukia wakitajwa wakizungumzwa wazushi, au akhadha ya'tadhiru lahum, au akawa anawapa udhuru wakizungumzwa, anawapa udhuru. Hawa ni masalafi wenzetu, lakini wametumbukia katika shimo dogo tu, watatoka. Yaani kuna watu wanasema kwamba hawa ni masalafi wenzetu, lakini wametumbukia katika shimo dogo, watatoka. Kwa hiyo sisi ndo tuko nao kwa ajili ya kuwatoa. Kweli we jahil utamtoa alim katika hisbia? Jahil we, mtu mpumbavu, mjinga, hujielewi, utaweza kumtoa mtu alim katika hisbia au katika bid'a? Una bidhaa gani uliyoibeba ya ilmu ya kumtoa mzushi kama si wewe kutumbukizwa katika uzushi? Maneno kama haya wanatakikana wapewe vijana hawa au wazee ambao wanajiona sisi ni wanaharakati wa mwanzo wa kupigania usalafi katika mji wetu huu. Si kweli. Maadamu wewe umebaki katika bid'a na huko na mahizbi, hatuwezi kukuruhusu wewe kuamiliana na sisi katika jambo la dini, katika da'wa salafia. Hutaki kusoma, hutaki kukaa chini kujifunza ilmu yako, bali wewe ni mwanaharakati watafuta huku na kule kuharibu vituo vya kisalafi. Basi ikiwa wewe ni mwanaharakati wa kituo hicho cha kisalafi, harakati gani unaifanya? Kwa sababu da'watu salafia harakati yao ni kusoma. Vipi, mbona hushughuliki na ilmu? Mbona hushughuliki na watu wa ilmu? Ina maana wanafunzi. Mbona hushughuliki na walimu ambao ni wasomeshaji? Twakuona mstari wa mbele kwa watu wazushi, watu watoa huko, waona huko ndio kufaa, wajipendekeza na wazushi. Ili jeneza lako akitokea mtu kaanguka hapa leo hii, leo utakuta masalafi anajiona kwamba yuko nao au masalafi, lakini masalafi wanaweza kuzuiliwa hata kusimamia jeneza lake. Wazushi yuko nao kila wakati. Huliogopi hili wewe? Huogopi kutana na Allah subhanahu wa ta'ala?
Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kukuongoza katika dini ya haki, kwa nini bado unaendelea kufanya miamala na wazushi? Kwa nini? Al-Imam Al-Barbahari rahmatullahi alayhi kwa kumalizia anasema, wa idha ra'aita ar-rajula, utakapomwona mtu yajlisu ma'a ahli al-ahwa, anakaa na watu wa matamanio, watu wa bid'a, fahdharhu, tahadhari, tahadhari naye, lakini waarifu, mwarifishe, mwambie, nasihi, acha kukaa na wazushi. Fa in jalasa ma'ahu, akikaa pamoja naye huyo mzushi, baada ma alima, baada ya kujua, ushamwambia huyu mtu hafai, usikae naye, bado akaendelea kukaa naye, fattaqi, mwogope, mwache, chunge mtu huyo, kaa naye mbali katika dini yako, usilazimishe kuwa naye karibu. Fa innahu sahibu hawa, kwa sababu mtu huyo ni sahibu hawa, jitu la matamanio. Vipi waweza kumtoa mtu mwenye matamanio katika dini yake au katika jambo lake? Mtu mwenye matamanio huwezi. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani anasema, wa amma man khafa maqama rabbi, ama yule ambaye anayeogopea kisimamo cha Mola wake, wanaha nafsa anil hawa, na akaikataza nafsi yake kuhusiana na matamanio, huyu jaza yake ni janna, ataipata pepo, maadamu anaogopa kukutana na Mola wake na amezuia nafsi yake na matamanio, jaza yake ni pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunawanasihi ndugu zetu wote ambao wanashirikiana na watu wazushi, bali wanafanya miamala nao, tunatahadharisha kufanya hivyo na kuwatetea watu wazushi, basi itazalika kwa wao kujibiwa, kupewa majibu au kufanywa rudud za ilmu, ili waachane na bid'a waliokuwa nao na hizbia walizokuwa nazo, au wakae na watu wazushi, waende nao wazushi, ijulikane njia yao ni hii, hii ni nyekundu na hii ni njano. Hatuwezi tukawa tunafanya mwingiliano katika dini, likitokea jambo watatizika, waingiza watu katika matata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma la tuakhidhna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Allahumma la tuakhidhna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Allahumma la tuakhidhna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.